Mwanangu. Nipe stendi mimi nenda hadi mwisho.
Wakuchora wakuchora chora chora wapo. Tumekuja kushangilia Yanga wafanye vizuri. Sisi ni mashabiki wa Simba, lakini tunaikubali Yanga leo ishinde, wasitutie aibu kama jana sisi.
Mwanga mzuri.
Mwanga mzuri wa huko.
Ndio sinapiga hivi apige kwenye kamera.
Unafika ndani?
Lazima tatu azivae.
Kweli kabisa Mamelodi atakupa tatu hapa.
100%. Hii ndio da Yanga Afrika. Ukitaja da Yanga Afrika ndugu yangu umetaja kimbunga.
Mamelodi
Ndongoneze.
Aende kwa Mwijaku. Akikuta Mwijaku kabadilika kama mwanamke atanifunga. Lakini akikuta Mwijaku ni mwanaume bado lina ndevu atanifunga. Hapo wewe mwenyewe umejua nimemaanisha nini.
Yes, karibu tena wanafamilia wa Mchezo HD, tunasema mchezo na uchezwe. Kama unavyoona hivyo, wananchi wanazidi kufurika katika uwanja Benjamin Mkapa. Kule juu kama unavyoona ngazi zidi kufurika, mashabiki wakizidi kuingia kwa wingi. Uwanja mpaka hivi sasa ushaanza kukaribia kuwa full house. Kama unavyoona kule juu, mashabiki ni wengi sana ambao wanaingia muda huu.
Semaje Mamelodi hao hapa Wasandawana?
Sisi lazima Mamelodi lazima tumchinje, yani hatuwezi kumwacha.
Yes, karibu tena mtazamaji wa Mchezo HD, tunasema mchezo na ucheze. Ndio kama hivyo, mashabiki wa Yanga Sport Club, watoto wa Jangwani, wanazidi kumiminika katika uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam kwenye mchezo wao wa hatua ya robo finali dhidi ya Wasandawana kutoka pale nchini South Africa. Mchezo ambao kwa namna moja nyingine umekuwa katika headline za watu wengi sana kuzungumzia, na licha ya watu wengi kuzungumzia, hata shirikisho la mpira la Afrika CAF waliweza kuposti mchezo wa siku leo kwamba ni mchezo ambao utakuwa kwa namna moja nyingine mchezo wenye upinzani na wenye nguvu kubwa sana ambao umeteke action katika swala zima la mitandao ya kijamii, na licha ya mitandao ya kijamii lakini hata pia kwenye swala zima la watu kumiminika na hamasa zilizofanyika katika timu ya Yanga Sport Club kupitia chini ya msemaji wao Ali Shaban Kamwe. Ndio kama hivyo mashabiki wa Yanga Sport Club wakiendelea kumiminika katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya wananchi, siku ambayo kwa namna moja nyingine imepewa jina la Muda Day, wanasema simu ziite. Kwa hiyo wananchi siku ya leo, msemaji la CAF lisema kwamba kwa namna moja nyingine wachezaji, mashabiki watatakiwa kusimama ndani ya dakika moja na kuwasha simu zao na kuomba uwanja uzimwe taa, kwa maana kwamba simu za tochi zitatumika kumulika na kuonyesha ubora wa wananchi, watoto wa Jangwani. Wanasema mpira utachezwa kwa simu, kwa taa za simu. Ndio kama hivyo mashabiki wakaendelea kumiminika. Tajiri Ghalib Said Bilali wa Yanga Sport Club amesema kwamba tiketi siku ya leo zitakuwa bure, kama unavyoona shabiki wa Msimbazi Simba Sport Club naye akiingia katika siku ya wananchi, siku ya Muda Day, kwa maana kwamba leo ni bure, kwa hiyo waingie tu. Kama hivyo mashabiki wakiendelea kumiminika hapa siku ya Muda Day. Muda Day simu ziite, na leo simu zitaita katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Minara itakuwa adimu, minara itakuwa low, itakuwa inaruhusiwa kutoka simu za wananchi.